Nilipokuwa namwangalia Mheshimiwa Rais siku anawakabidhi zile hela wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, kuna maneno aliyaongea na inauma sana, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nasoma mitandao wakati Mheshimiwa Rais amekopa ile trilioni 1.3. Watanzania wengi hawakumuelewa hata mpaka wakule vijijini kwamba nchi inaenda kwenye madeni, nchi itauzwa na maneno mbalimbali, lakini Mheshimiwa Rais tunampongeza, akaziba masikio. Ameziba masikio, leo mafanikio tunayaona vijijini. Lakini cha kushangaza kuna watu wachache ambao wanadhani hii ni fursa ya kupiga. Na ninakumbuka sana maneno ya Mheshimiwa Rais na ndio inanifanya nizungumze. Aliwaambia yoyote atakayecheza na hizi pesa za Uviko 19, huu mkopo wa trilioni 1.3, ataitambua rangi yake sahihi ya Mheshimiwa Rais. Hayo na nukuu ni maneno ya Mheshimiwa Rais. Sasa rais anaposema hivyo, ina maana sisi ambao tunamsaidia ni lazima tuwe na wivu na tuone namna ya kumsaidia. Kwa nini mpaka rais anatamka anasema mtaitambua rangi yangu halisi? Hii ni alikuwa na maana kwamba watu wasiguse hizo pesa. Lakini nazungumza kwenye halmashauri yangu ya Geita, kumekuwa na ufujaji mkubwa sana, na mimi niliamua ninyamaze ili kwanza tukamilishe yale madarasa, halafu sasa ndo nimueleze rais kwamba kuna watu wako jimbo la Geita vijijini, mkurugenzi na watu wake wanataka yani nadhani hawakukuelewa kwamba atakayezichezea hizi hela ataitambua rangi yako sahihi. Sasa ningeomba sana serikali ianze na kupeleka timu pale DC Geita, halmashauri ya Geita vijijini ambayo mimi ni mbunge wake. Nilitoa mfano mdogo tu kwamba ukichukua halmashauri zote zinazotuzunguka pamoja na halmashauri ya Geita mjini ambayo ndo kama senta yetu, wamechonga madarasa, madawati madirisha haya ya aluminium kwa shilingi 270,000, 280,000. Lakini sisi kwenye halmashauri yetu, angalia cha ajabu, sisi tunakaa Geita, kuna watu wanafanya hizo kazi za aluminium na wamepewa na Geita DC mjini kutengeneza madirisha yale na kuyapachika na kuyapeleka kwenye shule zote kwa shilingi 275,000, 280,000. Lakini sisi halmashauri yetu hakuna kikao, hakuna kilichofanyika. Mkurugenzi kaondoka na mtu mmoja wawili, wameenda pale wamezungumza na wale vijana wa Geita mjini, wameshindana ganji. Mkurugenzi huyo mpaka Nzega, shilingi 320,000 dirisha moja. Hebu jiulize, shilingi 45,000. Hebu piga hesabu moja, darasa moja lina madirisha mangapi? Zidisha mara madarasa 356, karibia milioni 70 sijui 100 huko zimepigwa kienyeji tu. Na alafu cha kushangaza kabisa, mtu anachukua kesh anampa mtu kabla ya kusupply. Huo ni utaratibu wa serikali ya wapi? Tumekuja kwenye simenti, mtu anachukua kesh ya kwenye akaunti ya Amana anaenda kudumbukiza kwenye akaunti ya mfanyabiashara bila tenda, bila security, bila chochote. Yaani utafikiri anatoa hela za nyumbani kwake mfukoni, unamwekea kwanza. Yaani tumejikaanga na mafuta yetu wenyewe, tumenunua simenti Tanga kwa keshi yetu, halafu mfanyabiashara anaanza kutupangia, leo analeta lori moja, kesho analeta lori tatu, mkipiga kelele zinakuja lori mbili. Huu sio utaratibu. Yote haya ni kwa sababu ni ganji, kwamba itabidi uweke keshi ili uchukue cha kwako, halafu na mimi ni supply. Sasa Mheshimiwa Rais, ni vitu ambavyo vinasikitisha kwa kweli kwamba kama wewe uliandikwa kwenye mitandao unatukana na wewe mwenyewe rais ulisoma watu wanakuchallenge kuhusu trilioni 1.3, halafu inaletwa, si bora zingebaki bakaa hizo watu walizokula ganji. Mimi niliona ninyamaze kwanza, tumalize kwanza agizo la rais, alafu ndio tushughulike taratibu na utaratibu. Ninaomba sana Mheshimiwa Rais, peleka timu ikachunguza halmashauri ya Geita DC. Haiwezekani mkurugenzi anakuwa anachota pesa kwenye akaunti bila kushirikisha kamati, bila kupitia popote, anaenda anadumbukiza kwenye hela ya wafanyabiashara. Ina maana utaratibu wa manunuzi wa serikali tumeifuta hiyo sheria, watu wameanza kuwa na maamuzi. Ukimwambia nipe statement tuangalie kwenye kikao cha kamati ya fedha, anasema nyinyi siwezi kuwapa document ya serikali. Utafikiri sisi ni watu wa mtaani. Mimi na kiapo kikubwa kuliko hata mkurugenzi, lakini anakunyima document. Hofu ni kwamba utaona zile transaction zinazohama bila kufuata utaratibu. Mimi namiliki vitu vidogo vidogo, nafahamu kusoma statement vizuri. Kwa hiyo inapokuja statement kila mwezi, nina uwezo wa kuanzisha hata mazungumzo na mkurugenzi kwa nini mnafanya hiki, mnakiuka. Ananyima nyaraka zote, anasema mimi siruhusiwi kutoa document kwa wanasiasa. Mimi na kiapo kikubwa kuliko cha mkurugenzi. Mimi sijaapa kwenye grupu, mimi sijaapa kama grupu la WhatsApp. Nimeapa kwa kiapo, TV zinaniona nchi nzima na serikali imeingia gharama kuniweka mimi kama mbunge na ninapata mshahara. Sasa inakuwaje mkurugenzi anakuwa anaficha document ambazo tu zinahusiana na masuala ya pesa? Mimi Mheshimiwa Mheshimiwa Rais, hizo dokumenti zote ninazo. Ninazo na ninataka nakuomba sana kwa huruma ya wananchi wa Geita vijijini. Na mimi kama mbunge najua mama unavyotujali matrilioni ya pesa hayo unayotupa. Umetupa pesa ya kujenga ofisi ya serikali ya halmashauri bilioni 2. Umetupa pesa ya kujenga madarasa bilioni 6.9, ndio halmashauri ulioipa hela nyingi kuliko zote Tanzania. Haya, umetupa pesa za kujenga shule mpya milioni 470 ya sekondari. Umetupa pesa ya kujenga maabara, kukamilisha maabara milioni 360. Umetupa pesa ya kujenga nyumba ya mkurugenzi milioni 150. Umetupa milioni 900 na kitu. Sasa hivi vitu vyote ni vizuri Mheshimiwa Rais, tunapokupa taarifa, peleka timu sahihi ya watu ambao hawakubali vitu vidogo vidogo kushawishiwa wala kuhongwa, ili swala lijimalize. Kama mimi nitaonekana muongo kwenye hizi taarifa nazowapa viongozi wangu, niko tayari mniambie nijiuzuru, hata kesho ubunge naacha. Kulikoni rais atoke hapa aje ziara Geita, halafu aanze kuumbua, nyie mliiba hela, mlihamisha hivi, mlihamisha hivi, na libunge upo tu umekaa. Hapana, mimi kwenye ile halmashauri ni sawa na rais wao. Mimi ndo nawasimamia wanajimbo wote. Kula wananchi 385,000 wananitegemea mimi, ndo waliniamini. Waliwanyima watu wamesoma madigrii. Sasa hivi mimi ni dokta wa uongozi. Kwenye uongozi nataka niwaonyeshe kwenye mfano, kwenye halmashauri yangu. Mtanyooka tu hapa, hamna kitu cha kuchekacheka.